Nambari P-0800 amehojiwa kwa siku ya pili mfululizo katika mahakama nambari 3 ya ICC katika kesi inayomkabili wakili Mkenya Paul Gicheru. Upande wa utetezi ulitaka kujua sababu ya yeye kuwasiliana na watu ambao hakutaka wajulikane na makachero wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Shahidi huyo ametetea hatua yake ya kununua laini kadhaa za simu wakati ambapo alikuwa kwenye orodha ya mashahidi waliokuwa wanakingwa na mahakama. Mbali na kuwasiliana na mashahidi wenzake pasi na kuwaelezea makachero wa ICC. Jambo hilo limeupa wasiwasi upande wa utetezi ambao ulidai kwamba huenda ulikuwa mpango wake wa kushiriki katika hatua ya kuwashawishi kutoshiriki kwenye kesi ya naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Sang. Shahidi P-0800 alikiri kwamba aliwasiliana na wenzake ila ilikuwa tu kwa nia ya kuwajulia hali kutokana na wao kuwa mbali na nyumbani wakati huo ambapo walikuwa wamepewa hifadhi kama mashahidi.
I found that I will put myself into a security risk. I did change the numbers because matters of security does not start with the BWU or officers of this court. Matters of security starts with myself.
Okay, some of those numbers, this is on line 28, some of those numbers that you had that we weren't aware of, did they include speaking with other people you believe to have been witnesses of the ICC?
When I communicated to them, I knew it could cause my security risk because I don't know who else they will communicate to after I communicate to them, and that's why I changed the numbers.